Sasa nikupe nafasi Mheshimiwa Naibu Spika kama dakika 15 hivi ili tuendelee.
Mheshimiwa Spika, nianze kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sisi sote uzima na afya. Lakini pia Mheshimiwa Spika, ninakushukuru wewe binafsi kwa kunipatia fursa hii ya kuzungumza machache ndani ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kutoa shukrani za kipekee sana kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuniona na kuniteua kuwa mbunge kupitia taarifa iliyotolewa saa 12 asubuhi siku ya Jumatatu tarehe 16 mwaka 2015 mwezi Novemba. Fursa alionipa Mheshimiwa Rais iliniwezesha kuomba na kupata nafasi hii adhimu ya kuwa naibu spika. Kwa heshima hii kubwa sana alionipatia ninamshukuru sana. Mheshimiwa Spika, napenda pia kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais, ambaye amekuwa mfano kwa viongozi wanawake. Kupitia utumishi wake, mimi na wanawake wengine tumepata mengi ya kujifunza. Niruhusu pia Mheshimiwa Spika nimshukuru Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge na waziri mkuu na kiongozi wa shughuli za serikali bungeni. Amenipa mafunzo, ushauri na usaidizi mkubwa katika kipindi chote cha miaka 5 nikihudumu kama naibu spika. Naomba sasa nirejee kwako mwenyewe Mheshimiwa Spika. Nikushukuru kwa uongozi wako, mafunzo na fursa ulizonipatia ambazo zililenga kuboresha utendaji kazi wangu. Ushauri wako umenifikisha hapa Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana. Mheshimiwa Spika, nisingeweza kupata nafasi hii na pia kutimiza majukumu yangu pasipo nguvu ya waheshimiwa wabunge wenzangu. Wabunge hawa Mheshimiwa Spika wamenifundisha mengi, wamenisaidia na wamenipa ushirikiano mkubwa katika kuitumikia nafasi hii. Kila mmoja wao ana mchango wa aina yake katika utumishi wangu kama naibu spika. Wabunge wa Chama cha Mapinduzi walisimama nami wakati wote kupitia michango yao na katika kujenga ushirikiano chanya uliofanikisha kazi zetu kama bunge. Kwa pamoja tulishirikiana katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Spika, kwa watani wetu wa jadi, changamoto walizoziibua chanya na hasi zote ziliniimarisha kiongozi na kisiasa, na wao pia ninawashukuru sana. Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii pia kuwashukuru sana Watanzania wenzangu kwa kufuatilia shughuli za bunge lako tukufu na kututia moyo chini ya uongozi wako. Katika kipindi cha utumishi wangu nimealikwa na kutembelea maeneo mengi ya nchi yetu. Huko nimepokelewa kwa upendo sana. Mheshimiwa Spika, mbali na jina langu la kila siku la Tulia, nimeongezewa majina mengi mengine. Nitayataja baadhi tu maana orodha ni ndefu. Kanda ya Ziwa naitwa Sola Nyua. Kanda ya Kati naitwa Nzitu ama Liti. Kanda ya Pwani inaitwa Ukti Salma. Nyanda za Juu Kusini inaitwa Mbozio au Upendo. Kwa sehemu ya pili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ninalo jina adhimu Bi Hadija. Majina yote haya ninayapenda Mheshimiwa Spika na nitayaenzi kwa bidii sana daima. Ninawashukuru sana Watanzania wenzangu kwa upendo huu. Mheshimiwa Spika, nazo salamu za mwaka 2020. Mheshimiwa Spika, Bunge la 11 litafikia ukomo wake hivi karibuni.
Fursa hii ulionipa ya kuzungumza katika bunge lako tukufu inanipa nafasi ya kutambua na kupongeza kazi kubwa aliyoifanya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli akisaidiwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais, na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa ambaye ni waziri mkuu. Chini ya uongozi wake thabiti, nchi yetu imepiga hatua kubwa katika nyanja zote. Yaliyofanywa ni mengi, lakini nitaje machache kwa mifano. Ujenzi wa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere, ujenzi wa reli mpya ya kisasa, ujenzi wa meli za abiria na mizigo katika maziwa yote nchini, ujenzi wa barabara, ufufuaji wa shirika la ndege na uimarishaji wa safari za anga, ujenzi wa viwanda mbalimbali. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Spika, mabadiliko yaliyofanywa katika sekta za madini na uvuvi ni kielelezo cha usimamizi madhubuti wa rasilimali za taifa. Mheshimiwa Spika, katika kipindi hiki ambacho dunia imekumbwa na janga la korona, Rais wetu amedhihirisha uthabiti wa maamuzi yake. Ametuhimiza tuendelee kuchapa kazi huku tukizingatia tahadhari na miongozo ya serikali, mambo ambayo tunayatekeleza kwa nguvu zote. Uongozi wake umetufanya tutoke salama katika janga hili. Watanzania tunampongeza sana. Mheshimiwa Spika, wengi wanazungumza kuhusu kazi nzuri ulioifanya katika bunge letu tukufu, lakini si wote watapata fursa ya kuyasema hayo. Nami siku ya leo nipate fursa ya kuzungumza kuhusu wewe kidogo. Sababu ni kwamba si rahisi mtu akajisemea yeye mwenyewe juu ya mambo mazuri aliyoyafanya. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba uniruhusu nikupongeze sana kwa kazi nzuri ulizozifanya. Katika kipindi hiki cha miaka 5 umetuongoza vema, umetulea vema, hasa wale tulioingia bungeni kwa mara ya kwanza. Na hatukuwa wachache. Wabunge wapya tulikuwa wastani wa 70%. Pamoja na ulezi huu, Mheshimiwa Spika, uongozi wako umeleta mabadiliko makubwa katika utendaji kazi wa bunge letu, hasa kwenye eneo la TEHAMA. Mabadiliko hayo, Mheshimiwa Spika, yameokoa takriban bilioni 50 kwa mwaka katika matumizi ya bunge. Mheshimiwa Spika, jana tu tarehe 14 Juni 2020 uliweka alama nyingine ya uongozi wako. Bunge unaloliongoza lilikabidhi serikalini shule ya wasichana ya Bunge. Katika ngazi ya jimbo la Kongwa umeshirikiana vema na wananchi wako wa Kongwa, Mheshimiwa, katika kuendeleza sekta zote za uchumi na kijamii. Kongwa ya leo si Kongwa ya miaka 5 iliyopita. Ninaamini kwa uchapakazi huo, wakati ukifika ni kuchukua na kuweka. Itoshe kusema mchango wako hautasahaulika kwangu, kwa wabunge, kwa wanakongwa na kwa Watanzania wote kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, naomba niwapongeze wabunge wenzangu kwa kazi nzuri walioifanya ya kuwawakilisha wananchi waliowachagua. Wameitendea haki nafasi yao ya uwakilishi, wameishauri na kuisimamia serikali kikamilifu. Wamefanya maamuzi sahihi yenye manufaa kwa Watanzania wote. Siku zote wameweka maslahi ya taifa mbele. Mheshimiwa Spika, wabunge hawa wamefanya kazi nzuri sana kwenye majimbo yao. Naamini wananchi wameziona kazi za wabunge hao bungeni, lakini pia majimboni. Sina shaka wengi wao watarejeshwa bungeni kwa kishindo. Nawatakia kila laheri kwa yaliyo mbele yao, hasa uchaguzi wa Oktoba 2020. Mheshimiwa Spika, kwa uwakilishi wa wabunge wote nimtaje Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa. Amefanya kazi kubwa sana nchini.
Ametembelea maeneo mengi sana na kukagua miradi mingi. Amekuwa kiongozi mahiri wa shughuli za serikali bungeni na amewatumikia wananchi wa jimbo lake kikamilifu. Ninamwombea ushindi mnono jimboni kwake Ruangwa. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya kipekee nimtakie heri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mama yetu Mama Janet Magufuli. Ninawaombea uzima na afya na ushindi wa kishindo 2020 Oktoba. Namtakia pia kila laheri Makamu wa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa yale yote yaliyo mbele yake. Mama huyu amekuwa mfano bora kwa wanawake wote nchini. Sote tunamtakia heri kama wanawake. Mheshimiwa Spika, ninazo salamu binafsi za mwaka 2020. Mheshimiwa Spika, safari yangu ya kisiasa ilianza nilipoteuliwa kuwa mbunge. Kama nilivyoeleza hapo awali, baada ya kuingia bungeni nilipata fursa hii ya pekee ya kuwa naibu spika. Hii ni kazi ya utumishi, Mheshimiwa Spika. Kwa nafasi hiyo nimezungukia maeneo mengi ya nchi yetu kama ambavyo nimekwisha eleza hapo awali. Nilifurahi sana kujumuika na kufanya kazi na Watanzania wenzangu katika maeneo hayo. Pamoja na ukweli huo, chereko huanzia nyumbani. Hivyo sikubaki nyuma katika kushirikiana na Watanzania wenzangu wa mkoa wa Mbeya ambako ndiko chimbuko langu. Katika kipindi cha miaka 5 cha uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mkoa wetu umepiga hatua kubwa kimaendeleo. Hakuna sekta iliyoachwa nyuma. Nikiwa mwana Mbeya, ninafurahi kwamba nimepata fursa ya kuwa nao bega kwa bega katika kuchangia maendeleo ya mkoa wetu. Mheshimiwa Spika, nachukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Fedha alizozitoa katika maeneo ya elimu, afya, ujenzi, usafiri wa majini, umeme na maji, ametimiza ahadi zake zote. Nikitoa mfano katika sekta ya afya, mkoa wa Mbeya tumepata jumla ya shilingi bilioni 23. Kutokana na fedha hizo, Mheshimiwa Spika, tumepata vituo vya afya 16, hospitali za wilaya 3, yaani halmashauri ya wilaya ya Mbeya, halmashauri ya Busokelo na wilaya ya Mbarali. Mheshimiwa Spika, fedha hizi pia zimefanya na zinaendelea kufanya maboresho katika hospitali ya rufaa ya kanda ya wanawake Meta na maboresho katika hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya, ujenzi wa jengo la radiolojia na vifaa tiba kama vile CT scan, X-ray za kisasa na mashine za ultrasound. Hospitali za kanda Meta na Mbeya zinahudumia mikoa yote ya nyanja za juu kusini ikijumuisha Mbeya, Songwe, Rukwa, Katavi, Njombe, Iringa na Ruvuma. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa Mbeya jiji kwenye eneo la afya tumepata fedha kwa ajili ya vituo vya afya viwili na upanuzi wa kituo cha afya cha Igawilo kuwa hospitali ya wilaya ya Mbeya mjini. Wananchi kwa kushirikiana na serikali tunaendelea na juhudi za kuimarisha zahanati za Iganzo, Itensa, Tembela, Mwansekwa na Nane Nane ili tuendelee kupata huduma bora za afya. Vile vile tuko mbioni kuhakikisha zahanati za Iziwa na Itagano zinapandishwa hadhi na kuwa vituo vya afya ili kusaidia wananchi walio mbali na huduma za afya kwa zaidi ya kilomita 10 kupata huduma. Mheshimiwa Spika, kama mbunge na mwanambeya umenipa fursa mara kadhaa kuuliza maswali yaliyogusa maendeleo mkoani mwetu. Baadhi ya maswali hayo nilimuuliza Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji tarehe 2 Februari 2019. Kufuatia majibu ya Naibu Waziri wa Maji, hatua zimechukuliwa ikiwa ni pamoja na ujenzi wa mradi wa maji Mbalizi. Kukamilika kwa mradi huu kumetoa fursa kwa wakazi wa Mbeya jiji kupata huduma ya maji katika mitaa ambayo haikuwa na maji, hasa katika kata za Mwansekwa, Iganjo, Iduda, Uyole, Nsalaga, Iwambi, Itagano na Itende. Tarehe 27 Mei 2019, Mheshimiwa Spika, ulinipa nafasi ya kumuuliza Waziri wa Nishati swali kuhusu tatizo la umeme hasa kwa wananchi wa kata zilizopo pembezoni mwa jiji la Mbeya ambazo ni pamoja na kata ya Itende, Iziwa, Nsoho, Iwambi, Mwasanga, Itezi, Iduda, Isalaga, Itagano na Mwansekwa. Kutokana na jibu na agizo la Mheshimiwa Waziri wa Nishati, leo wananchi wanalipa kiasi cha shilingi 27,000 badala ya karibu 300,000, kwani mazingira ya maeneo haya hayatofautiani na mazingira ya vijijini. Kwa niaba ya Mbeya, Mheshimiwa Spika, niruhusu nishukuru serikali hii ya awamu ya tano kwa kusikiliza kilio chao katika sekta ya maji na umeme. Mheshimiwa Spika, mnamo tarehe 25 Aprili 2019, Mheshimiwa Rais alifanya ziara ya wiki moja mkoani Mbeya. Katika wiki hiyo nikijumuika na wanambeya wenzangu tulimkaribisha Mheshimiwa Rais na tuliungana sote pamoja kutoa kilio chetu cha barabara. Mheshimiwa Spika, Rais alitoa agizo papo hapo kwamba barabara kuu ya Tanzam ianze kujengwa. Kwa sasa imeshafanyiwa michoro na wakati wowote ujenzi utaanza. Barabara hii inaanzia Igawa, inapita Mbeya jiji, inaelekea Tunduma. Mheshimiwa Rais pia alitoa maelekezo kuhusu barabara ya Inyara, barabara ambayo inatoka Inyara Simambwe mpaka Mbalizi. Barabara hii ni ya kilomita 40 na mpaka sasa awamu ya kwanza ni ya kilomita 16.5 na zimeshaanza kujengwa, Mheshimiwa Spika, na bilioni 7.5 zimekwisha kutolewa. Barabara hii ya mchepuko itapunguza ajali nyingi zinazotokea jijini Mbeya kutokana na malori ya mizigo kupita katikati ya jiji. Mheshimiwa Spika, nimalizie kwa kuwazungumzia machinga wenzangu wa jiji la Mbeya. Kwa niaba yao napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia eneo la uwanja wa ndege wa Mbeya kuwa eneo letu la kufanyia biashara. Tumeshaanza kunufaika na eneo hili kwani biashara zimeanza. Miundombinu inaendelea kuwekwa ili kuwa na mazingira bora ya kibiashara. Tunamshukuru Mkuu wa Mkoa wa Mbeya ndugu Albert Chalamila, Mkuu wa Wilaya Mbeya ndugu William Paul Ntinika na Mkurugenzi wa Jiji la Mbeya Kamishna Msaidizi wa Polisi James Kasusura kwa kutuwekea mazingira mazuri na salama ya kufanya biashara, ikiwa ni pamoja na kutafuta wadau watakaosaidia kuongeza miundombinu bora katika eneo letu. Mheshimiwa Spika, nimewashukuru wengi katika hotuba hii. Shukrani za mwisho, lakini sio kwa umuhimu, ni kwa familia yangu ikiongozwa na mume wangu James Andilile Mwenyekule na watoto wetu Daniel James na Akson, wazazi wetu na ndugu zetu wote. Hao wamekuwa ni nguzo kuu katika maisha yangu. Ninawapenda na kuwashukuru sana kwa kukubali niwe nje ya majukumu ya kifamilia wakati wa kufanya kazi zangu za ubunge na naibu spika. Mheshimiwa Spika, ninapowatakia heri waheshimiwa wabunge wote kwa kipindi hiki na hasa kwa kuzingatia uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020, napenda kusema nami nimepata hamasa ya kujitosa. Na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie uzima na afya, yumkini nitakwenda mahali fulani kuomba ridhaa ya wananchi wenzangu ya kuwatumikia katika bunge lako tukufu. Kwamba nitaenda wapi, stay tuned.
Mbeya mjini.
Mheshimiwa Spika, umenipa fursa ya kipekee kusema haya niliyoweza kuyasema. Ninakushukuru. Ninawashukuru waheshimiwa wabunge wote kwa kunisikiliza. Asante sana Mheshimiwa Spika, ninakutakia kila la heri.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, tunakushukuru sana. Sasa.